أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. عباد الله، يقول ربنا عز وجل وهو أصدق القائلين، وبقوله يهتدي المهتدون، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول أيضا جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وتكوف إسلام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل واعلموا قد فاز المتقون. Enyi Waislamu, la kwanza kabisa ninaihusia nafsi yangu kama vile ambavyo ni lazima kuzihusia nafsi zenu pia katika ibada hii ya Ijumaa, hasa ndani ya khutba hii, ili tuwe ni katika wenye kuelewa ya kwamba ucha Mungu pekee ndiyo ambao utaweza kumfanya mtu awe ni mwenye kufaulu katika dunia hii na akhera pia. Ninahusieni katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile ambavyo tunatakiwa kuhusiana kila wakati, kwani Allah ametuahidi ya kwamba hakuna atakayefaulu isipokuwa yule mwenye kumcha yeye. Ama sami'tum, hamjapata kusikia kila wakati ikisomwa aya hii min surati Nabai, katika surati Naba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wenye kufaulu peke yao ni wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akatubainishia tena aliye na nafasi kwake yeye, anasemaje katika suratu Najmi? Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliye bora kwenu nyinyi, atakayekuwa na nafasi kubwa mbele ya Allah katika nyinyi ni yule ambaye atakuwa anaishi katika mikakati ambayo ameiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi, ili watu waweze kuifuata katika dunia hii. Huyu ndiye atakayefaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupata nafasi ya karibu kwake. Watukufu wa Islam, hafaulu mtu kwa sababu ya nguvu zake, hafaulu mtu kwa sababu ya cheo chake duniani hapa, hafaulu mtu kwa sababu ya uzuri aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatofaulu mtu kwa sababu ya elimu yake aliyoisoma, iwe atakavyosoma, isipokuwa atakapokuwa tayari kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakayefaulu ni yule anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhusianeni kila wakati kama ambavyo ni wajibu wetu katika sala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hii ndiyo njia ya kumpeleka mtu katika mafanikio ya dunia na akhira pia. Watukufu wa Islam, kitabu chetu kitukufu Qur'an, kitabu kisichokuwa na shaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin alim. Allah anasemaje? La ya'tihi al-batilu, ni kitabu ambacho hakijiwi na batil, hakina uongo wowote wala batili yoyote haiwezi kuzama ndani ya kitabu hiki. Min baini yadaihi, batili yoyote itakayoanzishwa inayokuja mbele, wala min khalfihi, wala batili yoyote iliyokuja inayotoka nyuma, kwa maana iliyokuwepo awali. Hiki ni kitabu ambacho tanzilun min hakimin alim, au tanzilun min hakimin alim, ni kitabu kilichoshushwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliye na hekima nyingi kabisa, lakini pia ni mjuzi wa kila jambo. Watukufu wa Islam, katika kitabu hiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na utukufu wa kitabu hiki alichokisifia kwamba hudan lilmuttaqin, ni kitabu ambacho ni mwongozo kwa wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametaja wanawake mbalimbali katika kitabu hiki, ametaja Allah Subhanahu wa Ta'ala wanawake mbalimbali, kawataja wanawake, indalla ala shay'in fa innama yadullu ala ahmiyati haulai nisa. Ikiwa kuna jambo linaonyesha, basi linaonyesha utukufu wa wanawake. Wametajwa katika kitabu kitukufu Qur'an, lakini si kutajwa tu, bali wamepewa sura inayoitwa Suratun Nisa. Suratun Nisa, lakini pia kuna Suratun Nisa Sughra ambayo inatambulika katika mushaf kama Suratu At-Talaq. Sura ya wanawake pia ndogo inatambulika hivyo katika baadhi ya majina yake. Watukufu Islam, katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala wametajwa wanawake. Kuna wanawake ambao wametajwa kwa majina na kuna wanawake ambao wametajwa kwa kuashiriwa matukio yao. Katika wanawake waliotajwa kwa majina katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna pekua utakavyopekua isipokuwa ni mwanamke mmoja, mwanamke mmoja tu, naye ni Maria, mwanamke ambaye anaitwa Maryam bintu Imran, mwanamke anayeitwa Maryam mtoto wa mzee Imran. Huyu ni mwanamke peke yake aliyetajwa katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si kwa kutajwa tu, bali akatajwa matukio yake. Anafahamika mwanamke huyu ni mwanamke wa mama wa Mtume Isa alayhi salam. Mtume Isa alayhi salam, mtume ambaye alikuja duniani pasina baba, mama yake ni Maryam. Ametajwa katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametajwa mara 24 katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara 11 limetajwa jina la Maryam peke yake, mara 13 likatajwa likiwa linaunganishwa na jina la mwanaye Isa. Maryam, Maryam, halafu likatajwa Isa ibnu Maryam, Isa ibnu Maryam mara 13 katika kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kwa bahati mbaya anatajwa Maryam katika kitabu hiki, natajwa kutokana na matukio yake na kuonyeshwa nafasi Uislamu unavyowajali wanawake. Watukufu wa Islam, kuna wanawake mbalimbali wametajwa kwa kuashiriwa katika matukio mbalimbali. Miongoni mwa wanawake waliotajwa wakiashiriwa katika matukio mbalimbali, iwe ni matukio ya kheri ama matukio yaliyokuwa ya shari, wakatajwa ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kama vile mke wa Al-Aziz, Mraatul Aziz, anaitwa Zulekha, mwanamke aliyetaka kumbaka Mtume Yusuf alayhi salam, mwanamke aliyekuwa wa kiongozi, mwanamke aliyekuwa mzuri, mwanamke aliyekuwa anamiliki kila kitu, akataka kumbaka Mtume Yusuf. Katajwa, lakini hakutajwa kwa jina. Miongoni mwa wanawake waliotajwa ni mke wa Mtume Lut, mke wa Firaun, mke wa Mtume Nuhu alayhi salam. Wote hawa ni wanawake waliotajwa, kila mmoja akitajwa kwa nafasi yake. Watukufu wa Islam, katika waliotajwa katika Qur'ani wanawake ni mwanamke mmoja ambaye tunaishi naye katika khutba yetu ya leo. Naye mwanamke huyu ametajwa mara moja tu katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kutajwa kwake si kama Maryam, yeye ametajwa kwa kuashiriwa mara moja tu. Aya moja tu ndiyo iliyomtaja mwanamke huyu. Mwanamke huyu ametajwa katika Suratun Nahl aya ya 92.
Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja mwanamke huyu, na ndiye ambaye ujumbe wetu wa khutba ya leo unamwangalia kisa chake mwanamke huyu, ili iwe ni ibra kwangu mimi na wewe. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja, na ni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja mwanamke huyu katika Suratu Nahl aya 92? Lakini pia nini anataka Allah subhanahu wa ta'ala tujifunze? Kuna mafunzo gani katika kisa chake? Watukufu wa Islam, huyu alikuwa ni mwanamke anapatikana Maka. Jina lake anaitwa Rita. Anaitwa Ritatun bintu Amr al-Qurashiyya. Jina lake anaitwa Rita bintu Amr al-Qurashiyya. Pamoja na kwamba kuna ikhtilafu ya majina kuhusiana na mwanamke huyu, lakini hili ni jina ambalo limepata umaarufu mkubwa na lina nguvu zaidi linalohusishwa na mwanamke huyu, kwa sababu ndani ya Qur'an hakutajwa jina lake, na kuna sababu kwa nini hakutajwa jina lake. Tutaweza kuiona insha Allahu azza wa jalla katika khutba yetu ya leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke ambaye kwa sura sio mzuri kama ambavyo tunajua wenyewe, tunajuana. Ukiangalia wasema hasa wanaume wakiwaangalia wanawake, na hata wanawake pia pale wanapowaangalia wanaume. Sasa huyu alikuwa ni mwanamke kwa sura ukimwangalia lakini pia akapewa mtihani, akili zake zikawa vijana wanasema kama zimeingia mafuta ya taa, yani akili zake zimeruka kidogo, wakati mwingine zinakuja alafu wakati mwingine zinakimbia. Wanasema wasemaji katika historia, wanasema baadhi yao ya kwamba miongoni mwa mambo yaliyopelekea akili yake kuruka ni kwa sababu wanaume walikuwa hawamtaki. Wanaume walikuwa hawamtaki, kila kikao wenzio wanaolewa, yeye haolewi. Akawa yale mawazo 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 mpaka akaona jamani, mimi mbona sitakiwi? Wanasema ni katika sababu zilizompelekea mwanamke huyu zikaruka baadhi ya akili zake. Lakini wengine wanasema hapana, ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa tu ni mtihani ili iwe ni fundisho kwa wale ambao hawakupata mtihani huu, kama ilivyokuwa ni kawaida watukufu wa Islam. Leo hii ukimuona mtu yoyote amepewa mtihani, mtihani huu inakuwa ni ibra kwangu mimi na wewe ambao hatujaupata mtihani huu. Awe mtu atapewa mtihani kwa kufiwa na mtoto wake, apewe mtihani mtu kwa kuunguliwa na mali yake, apewe mtihani kwa kuondoshwa katika nafasi kwa maana ya kuachishwa kazi, apewe mtihani kwa kukosa mke aliyekuwa anampenda ama kukataliwa katika jamii. Mtihani wowote utakaompata wewe ambaye hauja kupata ule, Allah anataka ujifunze kupitia yule aliyepatwa na mtihani. Ndio maana katika mafunzo katika dini yetu tumefundishwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, unapomuona mtu amepewa mtihani useme maneno yafuatayo: alhamdulillahi alladhi afani fima btalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Ukimshukuru Allah, maneno yanasema kwamba unamshukuru Allah, alhamdulillahi alladhi, ninamshukuru Allah ambaye. Unapomwona mtu amepewa mtihani, ni sawa amepokonywa baadhi ya viungo vyake, pengine ana mkono mmoja, pengine amekatika kidole, pengine masikio yake yako hivi vile na vile, vyote tunavyoonana kwamba ni katika mitihani ambayo anajaliwa mtu yoyote vile, basi unatakiwa useme alhamdulillahi alladhi, ninamshukuru Allah ambaye afani, ameniepusha mimi mimma betalaka bihi, katika lile ambalo wewe amekupa ni mtihani. Sio unajinyanyua unajiona kwamba wewe ni mbora kwa sababu eti yeye amepewa mtihani. Hasha wakal, Allah hakushindwa kukujaribu wewe ili iwe ni fundisho kwa yule, lakini kamjaribu yule ili wewe upate fundisho. Sasa haya ni maneno ambayo unatakiwa wewe uyaseme. Wafaddalani, na amenifanya mimi ni bora, ala kathirin mimman khalaqa, katika viumbe wengi aliyowaumba Allah subhanahu wa ta'ala, mimi amenifanya ni bora. Na kweli wewe ni bora. Sema tu, hutosheki na nafasi aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila anachokujalia Allah hukioni, unatamani kufika kwengine, lakini hapo ulipo ni bora. Kuna wengi umewapita na wanaotamani kuifika nafasi yako.
Wafaddalani ala fadili mimman khalaqa tafdila, ameniboresha mimi kuliko wengi katika viumbe vyake. Watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaka tunapomwona mtu amepewa mtihani, sisi tuseme maneno haya ili tuweze kujifunza kitu kutokana na yale ambayo amepewa. Sasa mwanamke huyu alikuwa hana akili vizuri, ametajwa katika Qur'an. Lengo tujifunze na kile alichokuwa anakifanya. Pengine unatamani sana kukijua ni kipi ambacho alikuwa anakifanya mpaka anatajwa katika Qur'ani tukufu. Nitarudi hapa katika khutba ya pili insha Allahu azza wa jalla. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi wa kafa, thumma as-salatu was-salamu ala al-Mustafa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, tukiwa katika khutba ya pili, ninachukua tena nafasi hii kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ritatun bintu Amri al-Qurashia, mwanamke aliyekuwa ni majnuna, ni mwenda wazimu, mwanamke aliyekuwa sura yake haipendezi kwa watu, mpaka akawa watu wanamsema sema katika mitaa, kama ilivyokuwa katika mitaa mbalimbali wanapatikana watu wanaoshindwa na mambo yao, wanajishughulisha na ya wenzao. Kwake hata kupika hapiki, watoto wanakufa njaa, kazi yake ni kukaa maskani kusema ya watu. Hawakosekani hawa katika jamii. Tabia mbaya ambayo wanajipamba baadhi ya watu. Ya kwako ambayo utakwenda kuulizwa na Mola wako yanakushinda. Kazi yako wewe ni kufuatilia ya watu na kueneza aibu za watu, wakati wewe mwenyewe mzima umejaa aibu na wala watu hawazisemi, si kwamba hawazijui. Watukufu wa Islam, Rita watu wakawa wanamsema kutokana na ya vile alivyo. Mtihani aliyopewa ni mtihani wa kukosa akili, na kama tunavyofahamu umuhimu wa akili, watukufu wa Islam, miongoni mwa riziki ama neema aliyomjalia Allah subhanahu wa ta'ala kiumbe chake, neema iliyokuwa kubwa kabisa ni neema ya akili. Neema ya akili, pamoja na kwamba baadhi ya watu wanaichukulia ni simple tu, wanaiharibu kwa kula vitu vinavyoharibu akili, vilevi, na kuiingizia mambo mbalimbali yanayoiharibu akili. Lakini neema ya akili ichunge sana mwanadamu, na ndio maana inapokosekana neema hii kwa mwanadamu yoyote, basi Allah huwa anastopisha kalamu yake ya maandishi, hamhukumu tena mtu huyu kwa kila atakalolifanya, kwa sababu akili ndiyo masdar, ndiyo chimbuko la sheria kukuandama katika dini na kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa inapokosekana, basi kalamu inastopishwa, haiandiki tena matendo yake. Sasa wewe uliyejaliwa akili ni neema kubwa kweli kweli Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mimi na wewe ambaye tunaneemeka na neema hii. Tuitumie vizuri katika kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala na kutenda yaliyokuwa na kheri katika jamii ambayo tunaishi. Sio una akili alafu unatumia akili yako katika kuiharibu jamii. Kijana, unaitumia akili yako katika kudhuru watu wa jamii yako. Imekuwa watu hawana raha kwa wewe kuwepo mtaani. Ukitajwa kwenye upanyarodi umo, kwenye ulevi umo, kwenye sijui watoto wa iblisi umo, kwenye subhanallah wizi hukosekani. Kijana, wewe ni mtihani, unaitumia vibaya neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Badilika. Kinyume na hivyo, Allah anaweza kuondoa neema zake akawapa wengine, ndio utakuja kujua. Hamjaona baadhi ya vijana ambao Allah amepokonya neema zao, leo hii wanazunguruka huko wakiwa wanapata tabu. Allah hajashindwa mimi na wewe kuondoa pia neema yake ya akili akawapa wengine, wewe akawa ni fundisho kwako, akatoa fundisho kwa wengine ili waweze kujifunza. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratu Nahl aya ya 92, akimtaja mwanamke huyu anasema, Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha tattakhidhuna aymanakum dakhalan bainakum an takununa ummatun hiya arba min ummah innama yabluukum Allahu bih waliyubayyinanna lakum yawma alqiyamah ma kuntum fihi takhtalifun. Aya 92 Suratul Nahl. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Wala takunu, enyi Waislamu waumini, msije mkawa kallati, kama yule Ritatu bintu Amri al-Qurashia, kama yule mwanamke ambaye tunamzungumzia. Huyo mwanamke alikuwa anapatikana Maka. Msije mkawa kama yule mwanamke ambaye alikuwa akili zake zimefyatuka. Alikuwa anafanyaje huyu? Allah anasemaje? Alikuwa kallati naqadat, alikuwa yeye kazi yake kubwa ni kufumua ghazlaha, suko lake alilolisuka, msuko wake aliyousuka. Alikuwa yeye kazi yake kubwa mwanamke huyu anaitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mji wa Maka pale. Asubuhi ana mabinti, binti zake wale amewakusanya, kazi yao ni kusuka kamba na kusuka sufi zile wanazitengeneza kamba, wanatengeneza kuanzia asubuhi mpaka dhuhuri, muda kama huu. Wakifika muda huu tayari wameshapata kubwa tu. Anawaambia haya, anza kufumua. Wanafumua tena mpaka jioni, hawana chochote walichofanya. Na hakufanya mara moja, ikawa ndiyo kazi yake kila siku, kila siku, kila siku. Na ukijifanya wamwambia wewe ndio wanakuona wewe huna akili. Inasimuliwa kwamba mwanamke huyu aliwahi kumfata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, akamuomba, sababu akili zake ilikuwa wakati mwingine kama zinakuja kuja, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ninakuomba niondoshee, niombee dua Allah aniondoshee hili tatizo, hakika ninaibika, ninadhalilika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kama utataka sawa, mimi ninaweza kumuomba Allah akakuondoshea hili tatizo, lakini kama utataka vile vile subiri kwenye mtihani huu aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi ninakuahidi utaipata janna. Mwanamke licha ya kwamba yeye tunamuona akili zake zimefyatuka, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nitasubiri katika mtihani huu ili nikaipate janna aliyoniandikia Mola wangu. Akaendelea na mtihani ule. Abshir ayuha almubtala, pokea habari njema ewe uliyepewa mtihani na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utavumilia na kusubiria, na haijalishi kwamba utatafuta njia za halali za kutatua tatizo, lakini subra uwe nayo. Hata ukitafuta njia, lakini elewa kwa mtihani ulionao, kama utasubiria mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, una malipo makubwa kabisa. Watukufu wa Islam, sasa mwanamke huyu akawa anafumua zile kamba zake, anazifumua anazifumua kuanzia saa 7 mpaka usiku analala. Asubuhi anakusanya tena, mabanati wale wanaanza kusuka tena, wanasuka wanasuka. Kitendo hichi ikawa ni cha kushangaza pale Maka, watu wanamcheka, watu wanamdhalilisha, watu wanamuona kaishiwa, watu wanamuona majununa huyu ni wa nini hapa mtaani. Allah akatutaka Waislamu tusije tukajifananisha na yeye. Hakumtaja jina kwa sababu hatuna haja ya kumjua jina lake. Qur'ani iliona hakuna haja ya kumtaja jina lake, kwa sababu hili tulilokatazwa si jambo zuri. Yeye alikuwa hatakiwi kufedheheshwa kwa yale ambayo anayafanya, ni majununa. Sisi tunataka ibra ya hili ambalo yeye alikuwa analifanya. Allah anataka kutoa funzo, ndio maana akamsababisha akawa na tabia ile.
Ili sisi wengine tujifunze. Funzo lenyewe ndio hili. Allah anasema msije mkawa kama yule mwanamke mkichaa ambaye alikuwa nakadhat ghazlaha, anafumua zile kamba zake alizozisuka, min ba'di quwwatin ankatha, baada ya kupata tabu kutumia nguvu na kuzitengeneza vizuri. Kazitengeneza vizuri, anazibadilisha. Tattakhidhuna aymanakum dakhalan bainakum, dakhalan bainakum, mkavifanya viapo vyenu kwamba ni hadaa kati yenu, yani unaapa ili kuwa hadaa wengine. Antakununa ummatun hiya arba min ummatin, kwa sababu tu ya kuona baadhi ya watu mliokutana nao wana mali na utukufu kuliko watu wengine. Watukufu wa Islam, hapa kinachokatazwa ni mtu kuenda kinyume na ahadi ambayo alikuwa ameiweka, lakini pia Muislamu kuanza kurejea kwa Allah kisha akabadilika na kurejea katika yale maovu aliyokuwa anayafanya. Tulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tulidumu katika ibada ya swala, tukadumu katika ibada ya sadaka, tukadumu katika ibada ya saum, tukadumu katika ibada ya upole, ibada ya kuyakimbia machafu na ibada mbalimbali alizoziridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatukataza tusije tukawa kama yule mwanamke mkichaa. Yule mwanamke yeye alikuwa ni mkichaa na kalamu ilikuwa imeondoshwa kwake. Mimi na wewe kalamu zinafanya kazi, tusije tukafumua matendo tuliyokuwa tumeshayasuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuanza kurejea tena katika kuyatenda yale ambayo tulikuwa tunayatenda kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana Allah akasema msije mkawa kama mkichaa anaitwa Ritwatu ibntu Amri al-Qurashia, kwa sababu yeye alikuwa hana akili, lakini sisi tunazo akili. Sasa Allah anataka tupate funzo hili, na aya hii ilikuwa inawakataza maswahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kubadilisha ahadi walizoziweka, kwa sababu baada ya kuweka mikataba, wakati mwingine msheka mkataba na mtu huyu, anakuja mtu mwingine ambaye ni bora, mkaona huyu ni bora. Katika mikataba yanafanyika sana haya. Wewe usheka mkataba na huyu, ama ni ndoa, kashakuja mtu kashaposa, amekuja Khalidi ameposa pale kidogo, unamuona Ngereza naye amekuja, lakini Ngereza mambo yake yako super zaidi, ana pesa, ana familia iliyokuwa bora, hata nasaba yake ni nzuri, ukampiga chini Khalidi, licha ya kwamba tayari mlikuwa mshaingia makubaliano, tayari ameshatanguliza cha kutanguliza. Wala takunu, msiwe kallati naqadat, kama mwanamke mkichaa ambaye alikuwa anafumua kamba zake. Wanachuoni wanasema kufumua kamba zake ni ahadi wewe ambazo ulikuwa umeshaziweka. Kufumua kamba zake ni matendo mema ambayo wewe ulikuwa unayafanya katika kipindi fulani, eti kwa sababu tu ya kumalizika mwezi wa Ramadhan ukarejea na kuanza kuyaharibu matendo yako yote ambayo ulikuwa unayafanya hapo kabla. Mazingatio haya tuondoke nayo katika hotuba yetu ya leo na tusiyawache, tusije tukajifananisha na mkichaa huyu aliyetajwa katika Qur'ani Suratu Nahl aya ya 92, nasi tukawa ni katika wale ambao hawakuzitumia vizuri neema walizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya.